Ni maoni tu. Bana vipi bana kiongozi?
Poa, mambo anasema.
Sema nimependa sana hii ambayo umeivaa hapa.
Hii si unajua nyuki wa Tabora ukiingia kuacha lazima akuume eh.
Akuume.
Lazima akuume.
Shabiki ndakindaki wa nyuki.
Da, shabiki la nyuki namba 1 ya nyuki.
Wewe tunani bana?
Naitwa Festo John Kapaya.
Bana Simba ametangaza leo rasmi, taarifa imetoka. Breaking news.
Yeah.
Simba wameachana na Robertinho. Wewe ni shabiki wa timu gani kuna Simba na Yanga?
Kani mwenye nchi si unamjua Leta Uhuru? Da Young Africans Sports Club. Wazee wa imesoma hiyo. Kwa Mkapa toka aweke wifi imesoma ile.
Ile 5G.
Yeah, umeiona pale? Watu walikuwa wanachati bure tu pale.
5,000 imemkimbiza Msimbazi.
Ai bwana, sio mchezo. Mr. Objective, nimeonea huruma sana.
Objective.
Wamemwonea huruma, kwa nini wanamfukuza jamani?
Wewe unaona ni mapema sana tukifanya Simba.
Ya, kwa sababu sio kosa lake, kosa la wazee, wachezaji wazee wale. Akili nataka viungo havitaki.
Mchezaji gani mzee pale Simba?
Unaona Saido yule kijana? Chama kijana.
Saido amefunga, amelingana na Mayele msimu jana.
Sasa msimu mmoja sio kutengenezewa penalti zile na zile penalti na zile goli za kutenga.
Chama ndo mchezaji ambaye yupo kwenye klasi nzuri sana.
Chama.
Chama huyu Clatous Chota Chama.
Cha CAF.
Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka.
Mapinduzi cha CAF.
Yaani Chama Clatous Mwamba Lusaka.
Chama Clatous. Hana jipya yule kashaisha. Anamjua Pakoni alimfanya nini jana? Anamjua Tenki aliyaucho pale alisimama pale. Si unaona?
Kwa hiyo walichokifanya Simba kwa kweli sio sahihi kuachana na Robertinho.
Huwezi kumfukuza Robertinho. Robertinho bado sana na ni kocha mzuri, lakini sema kwa sababu kwenye hizi timu mbili Simba na Yanga ukifungwa na mwenzako unatafutia jumba bovu muangushie nani. Lakini kusema kweli Simba wajitathmini pale, hawana timu, timu yote ni mbovu. Timu ni mbovu mbovu sana. Angalia mechi mbili zilizopita za nyuma, Simba ameshindaje ushindi wake?
Unazungumza dhidi ya Al Ahly hapa.
Acha Al Ahly, timu ya ligi atuongelee nje, tuongelee Angalia kwa Prison ameshindaje?
Ligi.
Penalti ya kupewa, goli za offside, ndo ushindi wanaopata wao. Lakini bila hivyo pointi 6 za refa pale, Tatu Malongo. Ndalagije.
Kwa hiyo we sasa pengine kwa hichi ambacho Simba amekifanya na kama mdau wa football pia na mshabiki wa mpira wa miguu, unaona kuna wakati gani ambao sasa hivi Simba wanakwenda kupitia mno? Maana tumeona benchi la ufundi sasa hivi lipo chini ya Suleiman Matola pamoja na Kadena ambaye alikuwa kocha wa magolikipa.
Of course cha kufanya anatakiwa atulie kwa sababu huu ni mpito, na kwenye mpito utapita magumu mengi au rahisi. Wanatakiwa watulie, warekebishe taratibu. Wangekuwa na uwezo wangejaribu at least watoe baadhi ya wale wazee waanze vijana wazoee. Lakini ukiendelea kuweka wazee saa hizi jamani, tutawadanganya. Mtafukuza makocha dunia nzima. Yaani makocha mtafukuza dunia nzima. Kani Matola hakuwepo pale?
Alikuwepo.
Imekuwaje akaondoka?
Sasa kuchukua kozi kidogo, afu alikuwa hapo chini, alikuwa anafundisha timu za vijana.
Hayo ni maneno ya Kiswahili tu shehe. Yaani leo utamkuta usikia Matola atoka na Udi Mgunda. Mgunda atatoka atarudi Matola. Yaani hivyo hivyo tutafutiaga zile sababu. Lakini warisia wanatakiwa wakae watulie. Alafu Simba wanafanya vitu kwa miemko. Yule Ngoma tushaambiwa ana vyuma mwili mzima. Unaenda kufikiria Ngoma kweli je umweke pale? Akupe matokeo yapi Ngoma? Yule Onana amekuja mmemsifia kisa ana nywele tu zile.
Lakini Ngoma ndo miongoni mwa wachezaji ambao wacheza vizuri sana kwenye katikati dhidi kwenye mechi yenu dhidi ya Young Africans.
Alicheza yeye kama yeye, lakini ukisema compare kama timu, Ngoma hana kitu. Kana amefanya nini pale? Walikuwa wanapitia wapi Yanga kupiga goli 5? Sikati.
Watu wengine si walizembea kidogo, lakini Ngoma akafanya kazi yake.
Zembea blaza, kichwa na mabewa, watakiwa mwe wote vichwa, yale mabewa ndio maana sema wazee wengi. Kwa hiyo anatakiwa Ngoma peke yake ndo anavuta. Yale mabewa tu, kichwa kimoja tu pale. Shabalala peke yake ndo atakiwa baki Simba, wengine wote fukuza.
Kwa hiyo Robertinho, kwa sababu hao wachezaji ambao tunaona sasa hivi wamesajiliwa wapya ni mapendekezo ya mwalimu yalikuwa. Na umesema kama mwalimu wachezaji ambao wapo ni wazee. Kwa maana kwamba wachezaji ambao wako sasa hivi kwenye klabu ya Simba ni wazee. Na mwalimu ndo alifanya mapendekezo, tukaona kina Onana, tukaona wachezaji wengine pia ambao wamesajiliwa sasa hivi wakina Ngoma ambao wamekuja. Unasema vipi kwamba wachezaji ni wazee?
Robertinho kama unakumbuka anakuja kuichukua Simba tayari dirisha linaenda kufungwa. Sawa? Dirisha linaenda kufungwa. Yale mapendekezo sio ya kocha. Angalia mapendekezo ya Chanabi. Amekuja Gamondi kayapitia, umeona kazi iliyofanyika. Tusitafute sehemu tunasema kutopia jumba bovu. Simba wenyewe wakajitathmini. So ukisikia tu fulani unaenda, hapana. Simba watakiwa wakatafuta wachezaji ambao wanajulikana. Saa hizi ule mpira wa majina hamna. Saa hizi angalia Man City, nani ana jina pale?
Haaland.
Haaland peke yake. Haaland alitokea wapi? Nani anamjua Haaland baada ya kufika Man City?
Mundi amekiwasha sana.
Amekiwasha eh? Lakini ukiangalia hadi kaja Man City jina imekuwa kubwa. Lakini ukiangalia saa hizi pale Man City hakuna mtu yeyote ana jina kubwa, ila nenda kwenye mbungi yao uone. Utaomba po.
Kwa hiyo ishi kubwa kwa Simba kumfukuza ama kuachana na kocha sio mzizi ambao kusema kwamba wamefanikiwa. Yaani wamefeli, yani kwa maana kwa mfukuza.
Yaani pale wamefeli. Tatizo ni wachezaji. Yaani kama wachezaji kichwa chako ni kigumu au uwezo umeisha, hata umchukue Guardiola umweke pale, mnamtia aibu Guardiola. Na bora tu Robertinho ameenda zake, kwa sababu angepata aibu kubwa sana. Mr. Objective, Mungu amsaidie aende huko afanye makubwa.
Yeye ni kocha mzuri sana.
Kocha mzuri sana.
Unamkubali sana.
Anatisha.
Aje? Mrudie tena.
Robertinho huyo.
Bana sawa bana, maoni ya wadau bana kuhusiana na Mr. Objective Robertinho ambaye wamefikia makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana uongozi wa Simba pamoja na yeye. Mwisho siku bana, Objective amrudi zao kule Brazil bana kuenjoy zake maisha. Tutasubiri ni wapi ambapo ataelekea, lakini team sasa hivi ipo chini ya Suleiman Matola pamoja na Kadena ambaye alikuwa ama ni kocha wa golikipa kunako klabu ya Simba. Hebu shabiki timu gani kwanza?
Mimi niko Yanga.
Yanga.
Na siku zote mimi Yanga damu.
Umemfukuza bwana mwalimu Robertinho, ameondoka zake huyo Brazil.
Mzee objective yule.
To win the match.
Mzee objective.
Hivi sawa, tukiachana na ushabiki wako wa Yanga, tukizungumza pengine kama mdau wa football na mtu ambaye anafuatilia mpira. Hivi kwa Simba ilikuwa ni sahihi kuachana na mwalimu Robertinho kwa sasa hivi?
Kwangu mimi, kwa mawazo yangu mimi sioni kama ni sahihi. Sema Simba bwana, kwa sababu ya watani wa jadi wamefanya maamuzi kwa mihemko. Kwa sababu ukiangalia Robertinho hajapoteza mechi hata moja toka ameanza. Sasa kufungwa mechi moja hii, wanafanya maamuzi ya kufukuza benchi lote la ufundi. Lakini sidhani kama ni sawa, kwa sababu walikuwa wanatakiwa kuangalia makosa wamefanya, makosa yako wapi. Kwa hiyo kwa mawazo yangu mimi nafikiri wangejaribu kuangalia labda viwango vya wachezaji. Inawezekana viwango vya wachezaji sio vizuri. Wangedili na wachezaji kwa sababu kocha hana kosa lolote. Kocha ana kosa gani?
Kwa kwako wewe wachezaji ndio watu ambao wanabidi washushiwe jumba bovu.
Kwa sababu ukiangalia Simba wachezaji wao wengi ni wazee wazee, kwa sababu ukimwangalia kama Mtizaba nani huyo anaitwa Saido. Saido alishakuwa mzee. Chama muda mrefu kashachoka, Kapombe wa muda mrefu kashachoka. Sasa na kina of course Boko hajacheza siku hiyo. Sasa ukiangalia wale wachezaji wajaribu kutafuta wachezaji ambao ni vijana. Wasichukue tuchukue ovyo, kwa sababu usajili wao haukufanya vizuri toka msimu ulioanza. Tuliwaambia kabisa kikosi chenu kibovu. Walibisha kule Tanga. Kule Tanga matokeo walibebwa na refa. Singida walicheza Singida juzi walibebwa na refa. Tukawaambia mkija kwetu mtakula mengi, wakakataa. Sasa imewakuta. Sawa bwana, imewakuta.
Kwa wewe mwalimu hana baya.
Mwalimu mimi kwa mapenzi, yani kwa maono yangu sidhani kama mwalimu ana makosa. Kwa sababu siku zote mpira unaenda kwa data. Sawa? Wewe chukua data, sawa? Wewe angalia toka ameingia mechi gani kapoteza.
Hata tu na nyie watani katika mechi ambazo amecheza nao alikuwa
Unbeaten, si ndio? Sisi ndio tulikuwa tumeivunja.
Akawafunga Yanga mara mbili chini ya Nasreddine Nabi.
Katufunga mara moja alitufunga ile ya 2-0, alafu akaja kutufunga ile ya matuta ya Tanga, ile ya ngao ya jamii. Lakini ile ya ngao ya jamii walibebwa, ile hawajatufunga. Hawajatufunga, ile wale walibebwa.
Chini ya Vipers pia kipindi hicho.
Kipindi cha nyuma huko, hicho cha nyuma tuwezi kuzungumzia kwa sababu kipindi hicho usajili wetu ni mzuri na sasa hivi system yetu ni bora na tunategemea inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tuna uwezo wa kufika nusu finali.
CAF Champions League.
Mimi naamini hivyo. Kwa maoni yangu naamini. Tusipofika nusu tunaweza tukatoboa hata finali.
CAF Champions League.
Niamini mimi utakuja Niamini mimi.
Ambalo lina Al Ahly.
Al Ahly yule ni shosti yake. Yule tunamtafuta.
Bwana shukrani sana.
Yule ni shosti yake tunamtafuta yule.
Bwana Simba ametangaza leo rasmi wamefikia makubaliano ya timu amini wa pande zote mbili kwa maana ya Mwalimu Robertinho pamoja na uongozi wa Simba kuachana. Vipi pengine kwako wewe ni mapema sana hii au vipi? Kwanza ni mshabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba.
Unaitwa nani?
Ezo Jackson Peter.
Bwana vipi? Robertinho ndio hivyo sasa ashaachia eneo. Ni ni mapema au bado?
Kiukweli ni kwamba Kilichofanywa si sawa, yani kwa maoni yangu mimi ni mapema sana, kwa sababu ni mtu ameperform mechi 29, mechi moja anafukuzwa, na ukiangalia kwa undani shida si ya kwake hii. Hii shida si ya kwake. Yaani jumba bovu tu limemwangukia.
Shida ilikuwa nani sasa?
Yaani ukiangalia kwa undani ni kama uongozi tu ndio hauko poa. Yeah, uongozi hauko poa.
Lakini Robertinho yuko safi kabisa.
Tena yani sana, yani tunamhitaji kinyama yani mshikaji.
Sasa pengine hii itakuwa na athari kiasi gani? Na tunafahamu Simba sasa hivi wanakwenda kuelekea katika mashindano ya kimataifa, wana michezo ya ligi hapa, wanatakiwa kupata mwalimu ambaye mwingine mpya. Timu iko chini ya Suleiman Matola pamoja na mwalimu Kadena, kocha wa magolikipa huyu. Unahisi kutakuwa na athari zozote hapa ama Simba itakuwa tu katika hali ile ambayo tumeiona kabla ya kufungwa dhidi ya Yanga juzi?
Athari zitakuwepo kwa sababu mfumo pia utabadilika. Mfumo ulivyokuwa unachezwa na Robertinho au kanuni za kimichezo na huyu kocha Matola ambaye ameingia sasa hivi, kanuni pia zitakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ni athari kubwa, sio ndogo.
Kama mashabiki wa Simba sasa, ni hali gani ambayo unaipitia kwa sasa?
Kwanza na maumivu makubwa kichizi. Nimekula tano, kocha kaondoka. Alafu tano zenyewe za mtani. Da, se. Sio poa mwanangu, sio poa.
Hali mbaya mno. Lakini sio mbaya. Chelsea bana kampiga tena Tottenham.
Nimeokota hata huko.
Bana vipi bana?
Shwari.
Zima upo?
Upo kabisa.
Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga.
Ndio.
Umemfukuzisha mtu bana.
Ya. Kazi ndogo ilikuwa.
Kazi ndogo sana.
Ilikuwa kazi ndogo sana.
Mbona unalala mwenzako kuondoka eti?
Fresh kabisa yani. Pale ilikuwa fresh kabisa.
Lakini vipi na wewe najua ni shabiki wa Yanga. Vipi kwa Simba kufanya hicho ambacho mmekifanya kwa maana ya kuachana na mwalimu Robertinho? Ni sahihi ama ni mapema sana ilikuwa?
Ni mapema sana, wangemwachia muda tena. Kwa sababu mechi yake ya kwanza ndo amefungwa, ndo na wamemfukuza kwa mechi hiyo hiyo moja. Nadhani hawajatumia busara kabisa yani.
Kwa hiyo busara ambao wangetumia wangemwacha tu mwalimu.
Wangemwacha kwanza. Hii dabi ni kubwa sana. Wasingemfukuza kwenye dabi.
Kwa hiyo yani wewe fresh tu.
Angebaki. Angebaki.
Baba, shukrani sana.
Haina shida.
Poa poa.